Magori, habari za asubuhi.
Safi tu bwana, nipigia lakini niko sehemu fulani kuongea ni shida. Niambie.
Sawa.
Yes.
Kwa uchache tu, mamlaka gani uliokuwa nayo kuandika barua na kusema mkutano wa jana uliofanyika ni batili?
Na mamlaka kwa sababu Simba inaongozwa na bodi na mimi ndio mwenyekiti wa bodi.
Kwa mujibu
Na Ijumaa, ngoja basi, Ijumaa tuliitisha kikao cha bodi kwamba kitafanyika leo kuzungumzia huo mkutano mkuu kwa maana ya ajenda na kushauriana na mwenyekiti wa klabu juu ya majina gani au jina gani litapelekwa kwenye mkutano mkuu maalum.
no.
Tulifikisha kikao Ijumaa. Sasa kilichotokea jana hakina baraka ya bodi. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mwenyekiti wa bodi, kwa mujibu wa katiba ya Simba inaongozwa na bodi, nilisema hicho kilichotokea leo ni batili kwa sababu tumekipanga kikao Ijumaa kwamba tutafanya Jumatatu kujadili ajenda hiyo baada ya kupata barua toka kwa kabili na wasii mkuu wa serikali. Sasa hiyo mkutano wa Jumapili kaujadili nani? Hayo majina kuwatoa Kapuya profesa, kumtoa Jaji Mihayo, kumtoa nani yule mwingine
Patel.
Patel, amejadiliana na nani? Kwenye bodi ipi? Na kwamba kikao kitafanyika JKT Mgulani, kajadiliana na nani? Na bodi ipi? Sisi tumepanga kikao Ijumaa na yeye anajua yuko kule, hakutuambia basi, jamani, mimi kikao ni Jumapili, kwamba tutakutana leo Jumatatu saa 9 kujadiliana juu ya ajenda hiyo, kwa sababu siku 45 zipo bado nyingi tu. Sasa wewe mwenyewe umejigeuza bodi, umekuwa mwenyekiti, umejigeuza bodi, mwenyekiti wa klabu na bodi hapo hapo. Umewatoa Profesa Kapuya, umewatoa Jaji Mihayo, umemtoa Ramesh Patel. Hawa ndio Simba wenyewe, ndio wanaaminika, watu vigogo, alafu unateua wewe mwenyewe. Hayo mamlaka lini amefanya? Hii ni fraud kubwa amefanyia Simba kwa kuliko, na haitavumilika hata siku moja. Nikiwa kama mwenyekiti wa bodi, Simba inaongozwa na bodi, halitavumilika hata siku moja.
Yeye haja no.